Ni kweli tunasogelea. Tunachohitaji kuongeza sasa ni madaraja ya wale wanaoshindana ndani ya kiwanja. Sasa ukiangalia kama jana, kama ingekuwa tuna daraja kidogo tofauti na hili ambalo tuko nalo, ilikuwa tunaweza kuamua sasa hivi, sasa tumeshapata goli, tunaweza tukaamua kuchukua muda kwa kukaa na mpira. Lakini ukiangalia baada ya kupata goli ni kama Ahly walibadilisha gia kidogo na ikawa ngumu kwa upande wetu, na ndicho ambacho wamekuwa wakifanya. Hata baada ya Dar es Salaam hapa kupata goli la kuongoza walibadilisha tena gia, wakaonekana kama kuna kitu wanakitafuta na kufanikiwa kupata goli ambayo ni makosa ya kiuchezaji ya kwetu wenyewe kama wachezaji wa timu ya Tanzania, lakini ni kwa sababu ya pressure ambayo Ahly wameitoa. Ukiangalia michuano hii Priska, kuna kitu kikubwa cha kujifunza kwamba hizi ndio timu ambazo kama unataka kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwa Champions League, ndizo timu ambazo zinashindania ubingwa. Hizi timu 8 au 5 ambazo zipo humo. Kwa hiyo sasa ukiangalia daraja la Ahly, ukiangalia daraja la Mamelodi, ukiangalia daraja la Esperance, unagundua kwamba sisi tunasogea, lakini tunahitaji sasa kuanza kuingiza baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na daraja lile la kiushindani la kina Ahly. Lakini kama timu tuna improvement kubwa. Sisi kwa Simba tu tumeona Yanga msimu uliopita walicheza shirikisho mpaka finali na ikaenda kuamuliwa kwa kanuni lakini unaona kama tutaongeza daraja kidogo tunaweza tukashindana.
Kanuni ya goli
Na ndoto umesikia vilabu hivi ni kufika nusu finali na kwenda kuchukua ubingwa, lakini wapinzani ndio hawa hawa. Kwa hiyo kama tutaendelea kuwa na madaraja haya haya kila wakati tutakuwa tunasema tumekufa kiume, tumekufa kiume, lakini mimi siwezi kubeza hii improvement ya vilabu vyetu kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo sasa hivi tupo hapo, tunaweza tukashindana tukashindwa kikanuni. Kwa hiyo tuna maana tunasogea. Mwanzo tulikuwa tunashindwa tu moja kwa moja, ratiba ikitoka tumeshashindwa. Sasa hivi tunakwenda mpaka tunapambana kikanuni tunashindwa. Kwa hiyo nadhani tuna gap kidogo ambalo tunapaswa kulijaza kwa aina ya wachezaji ambao wanakuja na quality ya timu kwa ujumla.